Ah, si. Hii hali ishabadilika, watu washachokwa na machafuko yanaendelea.
Yaani ndugu zetu, yani hapa hatuwezi kusema tukimbilie sijui wapi kwamba msaada hawezi kutusaidia. Mkitaka kujua hichi mwangalieni Kongo. Kongo washaombaga msaada sana yani. Na mtu ambaye anashiriki ni huyo huyo Museveni. Yaani Museveni namsikia paka kwenye ugaidi ugaidi, hamsikii kwenye mambo mema. Museveni ametuma majeshi yake tena kule nje.
Museveni sio mjinga kutoa jeshi lake lije liuawe. Kuna baadhi wengine wanauawa Tanzania.
Yaani kwa sababu kweli guys,
Wewe unafikiri mjinga? Kuna kitu katarget hapo na wameshaelewana, ndio maana anazidi kuwamwaga majeshi.
yaani hapo kweli inatakiwa tu connect dots. Ndio maana tunatakiwa tu connect dot, tuanze mara mbili kwamba huyu Museveni anaweza kutoa majeshi yake tu bure bure. Yaani kuna kitu yani yule mzee kaahidiwa. Ila ndugu zangu tupambaneni jamani. Tupambaneni kabisa.
Mi
Hakuna rais huwa anatoaga watu wake kwa bure, lazima kuwe chochote.
kila nikikaa najiuliza kuwa
Jamani tuongee mmoja mmoja ili tuelewane kwa sababu kelele zinakuwa zina nini.
mi kila nikikaa najiuliza kuwa ili jeshi letu alioni haya hivi vitu tunavyofanyiwa, umeona
Wenyewe wamesema anasubiri masaa 72 kwa yani venye Mange Kimambi alivyosema kwamba within these 2 days wamemwachia nafasi Mkunda achukue uamuzi.
Mkunda yenyewe hachukui maamuzi yoyote, kakaa kimya mpaka anaboa.
Wow.
Da,
Yaani mnajua tunapoelekea Tanzania ataanza kuvaa mabomu kwanza kuanza kujilipua kwenye mikutano hao wapumbavu. Kwa sababu wanatufundisha ugaidi.
unajua mi nilikuwa nikiangalia labda Somalia au Sudani vile vitu
Hebu kwanza tu tap tap na tutume makopa hata kama tupo hapa jamani juu tutume makopa. Lengo letu ni kuokoa nchi, basi tusisahau kwamba hizi life.
nilivyoona Sudani labda Somalia, mtoto mdogo anaenda porini, akisharudi anakuwa jasiri, anajilipua. Nikawa najua wale labda washakuwa vichaa, kumbe kwa ajili ya hali kama hii inavyoonekana.
Yaani hali kama hizi nakwambia, mimi mwenyewe nimeelewa kwa nini ama magaidi wana maroho mabaya. Kumbe wameteseka sana yani.
Yaani yule anaopambania haki aonekani na anateswa na kuuliwa, lakini yule ambaye ana mfisadi anaokula mali za umma ndo anajionekana na kitambi kinakuwa.
Unafikiria angekuwa mzuri, angekuwa hapo kwenye ipo, angekuwa ameshapita, lakini kwa sababu anatiki gisi yeye wanataka, na ndio maana bado yuko hapo.
Mali za umma ndo anajionekana na kitambi.
Yeah guys. Yaani kilichobaki kabisa sasa hivi, yani tutakuwa tunajitoa mwanga kabisa. Hatuwezi kuacha nchi yetu iwe hivi hivi.
Ah, aisee, yaani ukiangalia inaumiza sana ndugu zetu wanavyokufa hivi da, alafu watu
Yaani wanajitoa lakini at the end of the day kwa sababu ya watu wengine wapumbavu wapumbavu ambao watakuwepo na wanakula hii nchi, wakati wajinga watakiwa kufa hawafi.
da ana vizuri.
Yaani Mungu asaidie tu. Kagame akiingia hapo na kisa anakuwa na roho mbaya, ni hata
Alafu mi nikajua labda mama hivi atabadilika. Ujue mwanzo alikuja na vizuri ile alivyohitaji alifomu nini, nikajua huyu labda anaweza akabadilisha. Ih!
Kumaanisha zako ile hawezi kubadilisha, hawezi kubadilisha.
Baada ya kuingia dakika kadhaa tu kaanza na kauli zake, oh, sijachaguliwa na wananchi, na kaanza kufukuza machinga pale nani Kariakoo. Kaanza kufanya vitu vya ajabu, nikaona hapa hatuna rais.
sasa hivi
Yaani alivyoanza vile tu, hata kabla hajaanza kuja, nikajua labda atamaliza hizi siku 5 za Magu hizi, akimaliza hapa ataondoka hii, au atakuja mwingine, itakuwa mtukati hii, kaona madaraka matamu.
Da. Yaani ule mbwa
hivi nilikuwa kwenye live moja hapo nasikia ameambia wananchi hakuna kwenda kanisani, hakuna kwenda kanisani.
hivi kweli nani ataenda kanisani leo kwa kweli? Hata kama tuseme tunapenda kanisa, nani ataenda kanisani kwa hali ipi?
Yeye mwenyewe kwanza amekatalia wananchi.
Eti hataki kanisa, yani hataki eti wameingia kanisa, wamefungua kanisa, hataki. Kwa sababu sana naogopa hata kule kwenye makanisa labda wanaweza wakazungumza kidogo kuhusu masuala yake, watu wanaweza wakajipanga na
Yaani tunapoelekea
Ujue sijui tufanyie nini.
unajua kuna muda unaweza kawa uamini mambo ya Mungu, lakini kipindi kile manabii wanavyoanza kutabiri tabiri, mimi nilijua tu kwamba hichi kitu kita happen for real, kwa sababu yaani mkitaka kujua huu ni wakati kweli Mungu aliupanga. Watanzania tunaga hichi kitu cha kuandamana. Hawa watu walitoka ni from nowhere, from nowhere, Kimara kikaanzisha, wakaanza kunukisha every, yani mjue kwamba huu ni wakati wa Mungu, ila hatuwezi kukata tamaa. At the end of the day tunapambania ni nchi yetu, tunapambania ni maslahi yetu
yani Mungu akitoa utabiri huwa anatoa utabiri watu wakutaniwe na jipanga waangalie gisi gani ya kuzuia yale mambo.
Yaani umesikia nahisi umesikia nahisi angekuwa Mabeo aliyomtoa yule tayari ingekuwa kashampindua, ndio maana akamtoa mapema Mabeo,
kabisa.
akamweka Mkunda kwa sababu anaelewana naye, anajua hawezi kufanya chochote kwa haraka.
Yani hata ndugu yake na nani na huyu nani Polepole, kakake Humphrey Polepole huyo amesema haya, yani kwambia ni dakika mwisho siku utaposema haya uamke uchukue nchi itakuwa too late, kwa sababu mabaya mengi yatakuwa amesha happen.
Yaani mimi naomba kama ikichukua jeshi badilike utaratibu, maana jeshi ni jeshi, rais ni anakae tu kwenye cheo chake cha urais. Hakuna tena tu rais sijui amiri jeshi wa mkuu wa jeshi, hakuna. Yaani kama itabadilika rais awe rais, amiri jeshi mkuu awe amiri jeshi mkuu basi.
Msifikiri tu huku, umesikia? Msifikiri
Yaani hivi vitu ambavyo vinawekwa hapa Tanzania vinawabana hadi
Hakuna kukata tamaa jamani,
Yaani hapa hatukati tamaa, yani kitu mimi
wanajeshi wasifanye maamuzi.
hakuna kukata tamaa.
nachoomba
Yaani hapa muhimu tu discuss sisi plani zetu zipo vipi, zinaenda vipi, tusimdiscuss huyu mama sitapita sijui nini, huyo tunajua tu amefosi, yaani huyo tusimpe kiki, hamna kumpa kiki.
wenyewe mnavyoona sisi tunavyopiga kelele hapa, Watanzania wa nini, raia wa kawaida, hata wenyewe huko juu, hata wenyewe.
Tuangalie plani zetu, malengo yetu, tunataka nini? Ni katiba, tupate na tume huru ya uchaguzi. Kama hivyo wenzetu wameenda huko kupambana, kama hivyo wengine, kama hivyo tumesikia vijana karibia mia ngapi wamefariki, wameuliwa na Wauganda. Kwa hiyo nazidi tunatakiwa tuzidi kufocus kwa sababu tayari wenzetu wa zile damu zilizomwagika tusipozitendea haki tutakuwa tumekosea sana. Kwa hiyo tutakuwa tupambane na kile kile kitu tulichokuwa tunakihitaji. Tunatakiwa tusonge mbele. Yeye kujiapisha na timu yake. Yaani this is tupe time za kumdiscuss huyu. Yaani tunatakiwa kumuignore kabisa.
hatumpi time, yani hatumpi time. Hii ni news ambayo imetolewa sasa hivi, unaona. Unajua kwenye nyakati kama hizi hatutaki kujidanganya.
Mimi nimeisikia tangia jana, hamna hata kumdiscuss hapa yani tu, kama hivi tuko kwenye real life tumdiscuss, tumuongelee. Hamna hata time ya kumdiscuss. Ama majaribu ambayo tunayapitia, kuna mambo mazuri yanakuja. Malengo yetu tupate katiba.
Yaani kitu kipo hivi,
Kwa hiyo tusongeni mbele, tusongeni mbele, tujue waliokuwa kwenye mapambano wamefikia stage ipi, na sisi tuna idea ipi.
kitu kipo hivi Babi Angel, kitu kipo hivi, yani kitu kipo hivi kwanzia sasa, yani hamna kama sijui nyinyi ni mimi tu, kwa sababu nijaribu kufuatilia different sources. Yani kwa sasa ukitaka kujua taarifa zinazoendelea Tanzania unatafuta Kenya, ujue kwamba kinachoendelea Tanzania, kwa sababu Tanzania wenyewe bloggers hawaposti kitu, hawasemi kitu kinachoshangaza kwanzia sasa, unaona. For now we are not buying the time.
Kwani
For now tunajiambia reality hii, tuingie mpango mwingine.
Tujifunze kwa wenzetu Madagascar.
Tuna
Madagascar walipata nchi kwa siku ngapi?
yaani ngoja nikwambie ndugu yangu,
Sio siku moja wala mbili wala tatu. Au
ngoja nikwambie.
umesikia wanaogopa,
Morocco hajaipata nchi yao kwa siku moja au mbili au tatu. Madagascar walipata ndani ya siku 17. Kwa hiyo bado muda tunao. Tusongeni mbele, mwache na kundi lake na sisi huku na kundi letu na plani zetu.
umesikia alafu kitu kimoja.